Wanawake na wasichana wadogo ndio waathirika wakuu wa biashara ya binadamu, kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na kupambana na dawa za kulevya na uhalifu, UNODC. Imesema wanawake na wasichana wanaowakilisha zaidi ya asilimia 70 ya waathirika wa biashara haramu ya binadamu duniani. Hayo yameelezwa katika ripoti ya mwaka 2018 ya ofisi hiyo kuhusu biashara ya binadamu duniani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wafanyabiashara hao ulimwenguni wameendelea kuwalenga wanawake na wasichana. Mkuu wa ofisi ya UNODC, Yuri Fedotov, amesema katika ripoti hiyo kwamba karibu robo tatu ya waathirika waliogundulika walikuwa kwa ajili ya kutumikishwa kingono na asilimia 35 kati ya hao waliosafirishwa na kulazimishwa kufanya kazi ni wanawake. Vita, utawala mbovu wa sheria na hali mbaya ya kiuchumi na kijamii katika baadhi ya mataifa ya Mashariki ya Kati, Afrika na Asia inataja kuwa ndiyo inachangia kiasi kikubwa biashara hiyo haramu ambayo husababisha utumwa wa ngono, unyanyasaji wa kijinsia na ndoa za lazima.